E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tuzungumze juu ya hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Baba Levo. Baba Levo bwana leo alikuwa na press na waandishi wa habari ambako alizungumza vitu vingi sana. Moja kati ya kitu ambacho alikizungumza Baba Levo au kitu ambacho amekizungumza Baba Levo ni kwamba Zuchu na Diamond Platnumz ni kweli wana ugomvi. Zuchu na Diamond Platnumz ni kweli wana ugomvi, na Baba Levo anaenda mbali zaidi, anasema kwamba kwa awamu hii kuna uwezekano mkubwa Zuchu na Diamond Platnumz wakaachana mazima, lakini Baba Levo anasema kwamba atapambana kwa kadi ya uwezo wake, yeye pamoja na ndugu jamaa na marafiki ambao wanawapenda Diamond na Zuchu kuhakikisha kwamba hawaachani. Lakini anasema kwa awamu hii Zuchu na Diamond Platnumz inaweza ikawa mazima. Hayo ni maneno ya Baba Levo ambayo kayaeleza leo kwenye press.
Huru, nadhani watu walikaa hapa wakategemea Baba Levo utatoa tamko sio la Diamond na Zuchu na vitu gani gani. Nataka niwaambie tu wazi kabisa kwamba ni kweli kuna ugomvi na kiuhalisia huu ugomvi ambao umetokea unaweza ukapelekea hawa watu wakatengana. Tunazuia hilo lisitokee kwa sababu mimi nikimwangalia Zuchu, nikimwangalia na Diamond, naona ni watu wanapendana sana. Kwa hiyo tutaangalia ni nini kinachosababisha tatizo, tutazuia. Na nataka niwahakikishieni Diamond ataenda kuimba Kigoma akiwa na furaha kwa sababu mpaka tunafika tarehe 20 tunapoenda Kigoma kuzindua SGR, Diamond atakuwa na mke wake washapatana na mambo yatakuwa ni mazuri, na hakika hata sarakasi ataruka pale mbele ya mama kuhakikisha mambo yameenda sawa sawa. Tuko vizuri sana. Huru, nadhani watu walikaa hapa wakategemea Baba Levo utatoa tamko sio la Diamond na Zuchu na vitu gani gani. Nataka niwaambie tu wazi kabisa kwamba ni kweli kuna ugomvi na kiuhalisia huu ugomvi ambao umetokea unaweza ukapelekea hawa watu wakatengana. Tunazuia hilo lisitokee kwa sababu mimi nikimwangalia Zuchu, nikimwangalia na Diamond, naona ni watu wanapendana sana. Kwa hiyo tutaangalia ni nini kinachosababisha tatizo, tutazuia. Na nataka niwahakikishieni Diamond ataenda kuimba Kigoma akiwa na furaha kwa sababu mpaka tunafika tarehe 20 tunapoenda Kigoma kuzindua SGR, Diamond atakuwa na mke wake washapatana na mambo yatakuwa ni mazuri, na hakika hata sarakasi ataruka pale mbele ya mama kuhakikisha mambo yameenda sawa sawa. Tuko vizuri sana.
Maoni ya watu yamekuwa ni mengi sana. Huyu anasema Aaliyah anachekea chooni na Esma kifupi, hawamtaki Mzanzibari kwa sababu ni sungura tope means sio kisu kama Aaliyah. Huyu anasema kwamba hivi Aaliyah uzuri wake ni weupe eti, kwamba uzuri wake ni weupe eti. Huyu akaja akasema mnahangaika sana. Haya, subirini wapeane talaka kama mtaona Aaliyah anawekwa wazi. Ndo mpenzi wake. Anasema mtaletewa mwingine kabisa msomtarajia. Huyu akaja akasema kabisa kabisa. Kwa sababu kwamba huyo Aaliyah mwenyewe ajipange na ile familia havidumu kwa kweli, tusubiri tu. Huyu anasema kwamba ile familia iliwahi kumkubali nani kwani? Huyu akasema kwamba anatumika tu na mkwe kuharibu ndoa ya mwenzie. Kama Diamond Platnumz muoaji awaoe wote, maana dini inaruhusu. Akamuoa kwamba maana dini inaruhusu kuoana. Huyu akaja akasema bila hata Zuchu kutoka. Huyu anasema yani hawana akili kabisa. Huyu anasema kwamba Diamond hakumuoa sasa huyo Zuchu. Huyu akaja akasema kwamba watu hawajui uzuri ndugu yangu, hata mimi huwa najiuliza kwani Aaliyah uzuri wake ni nini? Huyu anasema Wema peke yake na Wema ndo walikuwa wanawezana na Diamond Platnumz. Mama Wema ndio mtoto wa mjini na Diamond Platnumz naye ni mtoto wa mjini. Alikolalia Diamond, Wema ndo alikuamkia. In short, Wema peke yake ndo alikuwa na mnyosha Diamond kwa matukio. Na Wema hakupendwa tu na familia na Diamond Platnumz, ila Wema alipendwa mpaka na marafiki na watu wa karibu wote wa Diamond. Kifupi, Wema Sepetu alijua kupendwa na Diamond mpaka na familia yake na watu wake wa karibu wote. Alidate na Diamond Platnumz, kwamba akidate na Diamond basi, ukidate na Diamond basi epuka kuwa mwaminifu, ila ukijifanya wewe ni mwaminifu basi itakula kwako. Yakaja akasema leta picha moja ya Diamond akicheza hata na Aaliyah.
Huyu akaja akasema Zuchu ni mbaya kweli, lakini na Aaliyah sijaona kabisa uzuri. Sio shepu wala sura, labda weupe. Huyu anasema bora angesema Tanasha, lakini si Aaliyah. Anajitahidi najitahidi ni uone uzuri wake, lakini wapi, au bora hata officialin. Huyu akaja akasema Aaliyah hapo kaingiaje jamani? Na mlishaambiwa chanzo ni dansa wa Zuchu. Hebu muwapumzishe jamani. Anasema kwamba pati imejaa ma ex, mbona amwataji? Huyu akaja akasema kwamba huyu si mbunge jamani. Huyu anasema si ndo hapo sasa. Huyu akaja akasema kwamba nasemaje huyu? Anasema watu wawili waliovuana nguo na kulala pamoja, ogopeni sana hawa watu, ogopeni sana. Anasema kushauri ndoa za watu, wambea mtajua hamjui. Huyu anasema nyoka mkubwa wewe, una kazi ya kubadilisha maneno kama kichaa. Nyoo mpuuzi wewe, koma, achana kabisa na Zuchu. So huyu inaonekana alikuwa sijui alikuwa ni hater, lakini sasa hivi kajifanya yuko upande wa Zuchu. Haya. Huyu akaja akasema Zuchu alisema haachwi mtu ng'o. Anasema hata watu wampe mkuu. Anasema mume wake, ila leo hii asikie analala na dansa wake alafu amwache Diamond, eti amwache Diamond. Niko pale wa Mbeya, mtajijua wenyewe. Huyu akaja akasema hebu kwanza taratibu mai wangu, tuliza. Anasema kwamba binti Zuchu anakupa ukichaa sana. Anasema kwamba muangalie nywele zisi, okay, wameanza kuzinguana hawa. Huyu akasema kwamba nasemaje huyo, waandishi wa habari wa Mbeya, mbunge naye Mbeya. Sasa hapo ni umbea umbea tu. Huyu akaja akasema kumbe au na wewe wamekupanga. Huyu akaja akasema kwamba mtajua wenyewe. Huyu akasema kwamba du, yani kama kawaida wanashikaga kama wanakashikaga kama ka house girl, wakikaburuza kanakuja, wewe subiri Baba Levo. Hadanganyi wanajuaga sana, nikajinga. Sijui huwa anaandika nini. Huyu akaja akasema hizi kiki jamani sio poa. Hebu tuendelee na uwinga, nauza nguo na viatu. Huyu anasema kumbe ilikuwa ni kiki, waambia wenzangu tutakoma hiyo siku nawaambia.